Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwa kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana inakuwaje? Mambo vipi? Ni Tizo Media na mimi ni Tizo wa leo aka Mbea nambari moko as always nasemaga mazee, kama huja ni follow kupitia bwana social media za kwangu zote, naongelea YouTube bwana Tizo Media, subscribe pale, like, share, comment, alafu inakuwa fiti. TikTok ya kwangu Tizo Media, na vile vile pia upande wangu wa Facebook niko na account na niko na Tizo the Presenter kama page, au sio bwana? Mwanangu nyuma kamera anafanya kazi fiti bwana Sim KE bwana, kupitia Instagram ya kwake na vile mtandao wa X ndio kumsupport pia vile vile kupitia TikTok ya kwake pia kumsupport. Bwana leo niko na nitasema ni amazing artist kwa sababu ni sijawahi fanya interview na msanii wa gospel by the way, na hiyo ndio kitu ambacho sijawahi fanya interview na msanii wa gospel. So leo ni upako, au sio bwana? So bwana, kaa hapo usiondoke, niko na TONNY GIST kutoka Nairobi mazee. Imagine mtu ametoka Nairobi mpaka huku. Yaani kuja tu kuleta, nasema ni upako, ametoka Nairobi mpaka huku. So hizi ni baraka, au sio bwana? Ndani ya Tizo Media. TONNY GIST niko naye ndio huyu hapa. Kakangu, njoo, unajua leo ni Kiswahili kigumu. So karibu, njoo tuongee Kiswahili sasa. Karibu. Bwana, hii ni Tizo Media, inakuwaje kakangu?
Niko fresh sana.
Uko salama?
Niko salama sana.
Bwana.
Yeah.
Bwana, safari kutoka Nairobi mpaka Mombasa, how?
Imekuwa ya kuchosha lakini at least sasa tumekuwa wenyeji.
Bwana.
Yeah, tuko wenyeji sasa. Unajua mara ya kwanza hata ingawa kitambo nilikuwa naishi huku kitambo nilikuwa mdogo. Nimekaa pale Kisauni. Nilisomea Baptist pale Kisauni Baptist. Tumekaa huko sehemu za Changamwe pia. Sasa nafahamu tu Mwenyeji, lakini sasa nimekaa nikiwa tu bado niko mdogo pale ndo nilikuwa huko, lakini sasa nimerudi tena kama nirudi nyumbani.
Ah, mwenyeji.
Yes.
Bwana sawa, tuseme kwamba kule mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hakujui maybe TONNY GIST ni nani, amezaliwa, yani amekulia vipi na mbona akajipata kwa music na mbona ni gospel sio zile zingine.
Yeah. Sasa unajua TONNY GIST manze, TONNY GIST ni msanii, yeah, msanii wa Injili. Ninafanya music ya kuweza kuleta hope kwa watu. Yani unajua kuna watu wengi kaa sasa wanapitia hali ngumu, lakini inabidi manze, kuna wale wanahitaji kupewa encouragement, unaona? Na hiyo ndio tunajaribu kufanya, kuleta hope kwa maisha ya watu na kuweza kuwaonyesha kwamba bado ukikua kwa Mungu pale utaweza kufanikiwa kwa maisha.
Bwana.
Yes.
Na maybe ni kitu ambacho tuseme umekulia kwa familia ya Ukristo ama ni wewe uliamua uimbe gospel ama maybe kuna mtu alikuinspire katika familia yako ndio ukaanza kufanya gospel.
Yani, yeah, nimelelewa kwa familia ya Kristo na nafikiria wakati nikiwa high school niliamua sasa kushika zile njia za kumfuata Mungu, unaona. So nikasema ya kwamba hii talanta niko nao, acha nitumie tu kwa hii njia nyingine ya kuweza kuleta tumaini kwa watu, na nikaishikilia mpaka leo.
Bwana.
Yeah.
So far so good, unaweza zungumzaje tasnia ya muziki wa Injili, I mean Kenya nzima at large?
Tunaweza sema iko sawa, inaenda. Kuna watu wengi wanafanya vizuri sana na tuna wasanii ambao wanatumika pia humu nchini na wanafanya vizuri sana, na kila mtu ako na njia yake ya kuweza kufikisha ujumbe. Yes.
Bwana. Sawa, unajua speaking of gospel industry, kuna watu walikuwa kwenye hizo industry music, yani hiyo inaitwa ni gospel industry.
Yes.
Kuna the likes of akina Bahati, akina Willy Paul, watu wengi sana, lakini tukaona bado waka backslide, wakarudi huku kwingine.
Bahati. Yes.
Wanasema kwamba mpaka kwa watu wanaulizwa kwamba je, kama tuseme kama TONNY GIST unafanya music ya gospel industry ministry ama ni ya kutafuta hela?
Yes. Unajua yangu ni ministry kwa sababu sio ya kutafuta hela, kwa sababu mimi nina zile vitu nafanya zinanipatia hela. Unaona sasa, kwa sababu muziki inahitaji hela. Hiyo ni kitu lazima tuwe tunajua, kwa sababu sio rahisi. Na kama huna hela utaweza kumanage, ni ngumu, utakuwa discouraged, utakuwa unashushwa moyo, unasema unajaribu, una give up. Na ndio maana unapata kuna wale wanataka hela za haraka. Na ukiwa unataka hela za haraka inabidi unavuka unaenda ile ng'ambo ingine. Lakini ukiwa unataka utakuwa unasubiri, kuwa na subira. Inaweza take time sana, lakini ukikuwa tu focus kabisa na una lengo utaweza kufanikiwa. Kwa sababu hata side ya injili mimi naona si kubaya. Yeah, kwa fiti.
Sasa so sasa hivi unasema gospel inalipa?
Yeah, gospel inalipa, hiyo tunasema inalipa kulingana vile wewe pia unapiga strategy zako. Yeah, inaweza lipa, lakini sijui kama lengo yako. Unajua kuna wale lengo yao tu ni pesa. Now mi advice yangu ningeweza kusema ya kwamba ukitaka kufanikiwa kwa muziki lazima uwe na kitu unafanya.
Because hiyo wakati nilikuwa nafanya muziki sikuwa nafanya kitu. Sasa nilipata kama kuna challenges sana. Because kuingia kwa studio ni hela. Kuweza kufanya video ni hela. Kila kitu ni hela. Kutembea kila mahali unapotembea kwenda kusukuma hii muziki yako lazima utumie hela. Sasa unapata inakuwa ni challenge sana. Lakini ukiwa na kitu unafanya, hii kitu itakupatia backup. So wewe fanya music kama passion. Yeah? Unaipenda tu, unaipenda tu lakini itajipa. So unahakikisha kwamba una work hard sana, una hela, unafanya biashara zako kama wewe ni mwanabiashara, uko na kazi yako fulani, concentrate na hiyo kupatia hela na uweze kusukuma muziki. Na hiyo ndio mali niko sasa. Yeah.
So far so good muziki, tuseme unasema una ngoma ngapi ambazo umezitoa ama una album vitu kama hizo?
Yeah, sai nina ngoma nyingi ambapo sai naziachilia sasa kwa sababu nilisema pale ningependa kuguzia ndio waweze kuishikanisha. Nimekuwa kwa industry na niliweza ku take break. Wakati ni take break ni kwa sababu nilikuwa attacked, ile ilikuwa mbaya sana. Mimi singekuwa leo, unaona, niliona kifo. Kuna watu wanasemanga wanaona kifo hivi, uliona. Mimi niliona, nilijua hiyo ndio siku yangu ya mwisho kukua hapa duniani, kwa sababu ilikuwa ni attack mbaya usiku, wale walikuwa na mavisu zile kali, nikapata ni zile ma openings kwa kichwa na nilikuwa unconscious, unaona. So kutoka hiyo time ilipata kama ndio nilikuwa nimetoa ngoma yangu inasema hakuna kama wewe, na ilikuwa imechezwa na Ted, ilikuwa imetengenezwa na Teddy B. Lakini baada ya hapo tu after kuitoa hivi hatujaanza kupush, ndio hiyo nikapatikana na hiyo tatizo na ikabidi ni take break kabisa completely. So nilikaa, nikakaa na nimekaa sana, lakini nikasema this time round TONNY GIST is back. Yeah, niko tayari sasa na nina nyimbo kadhaa tumeachilia. So far tumeachilia nyimbo, tumeshirikisha wasanii kutoka USA ambapo iko sahihi, tuliachilia jana video iko online inaitwa Seek First the Kingdom, na niko nazo kadhaa zimepangwa sasa, ni video kuacha video kuachilia. So na nyimbo kadhaa.
Sawa. Wajua sasa hiyo wanasemaga kwamba wajua kitambo ilikuwa mtu ambaye hachezwi kwa media hizo, naongelea radio and TV stations, watu wanakuwa wanalalamika. Lakini nowadays mitandao imetusaidia sana. Sijui kama upande wa Tony Gist au upande wako wa muziki wako unausambaza sana wapi?
Sasa focus yangu sana iko kwa mtandao. Unajua lazima ushirikiane, unahitaji, we need each other. Kila unahitaji mwenzako, huyu mwenzako anakuhitaji. Sasa kama wewe ni msanii unataka kufikika, lazima ushike hawa watu. Kama ni media, ma radio stations, TV zozote, ushikana nao watakucheza. Hakuna mtu anaweza kosa kuchezwa. Ni ile tu ya strategy yako ndio gani. Hakikisha kwamba unakuwa marafiki nao, na unapokuwa na marafiki definitely njia zako zitafunguka. Na kila mtu anakuanga na siku yake. Unajua siku yako ikifika, ndugu yangu, huwezi, hautabaki pale, utapenya. Na nikifika imefika. Yeah.
Sawa. Sasa hivi kutokea msanii wasanii wa naongelea muziki tofauti, naongelea inaitwa ni tasema ni secular music, aku approach akwambie naomba ngoma na TONNY GIST. Maybe ni vigezo gani utaviangalia kutoka kwake ndio ufanye ngoma naye, ama mpaka awe Mkristo, ama mpaka awe anafanya gospel pia yeye?
Kwangu mimi nao niko tofauti kwa sababu mimi niko kwa gospel, unaelewa. So siwezi fanya, siwezi taka kufanya, si kwa sababu unajaribu kuwa mtu ambaye ako tofauti, lakini kwa dhamira zangu mimi ningependa tu nikiwa na wasanii, wacha ni na wale wako kwa gospel. Tuna relate tu, yani kwa sababu tuko kwa on the same purpose, unaona. Kwa sababu kuna ile jambo. Now kuna ile jambo ya kwamba utapata unafanya ngoma na msanii mwingine, na huyu msanii mwingine wa gospel, wa secular, nyimbo zake ziko kule nje, na unapoziangalia hizo mitindo, unaelewa? Sasa wewe niambie umshirikishe pale, na kuna watu washamjua na katika mtindo fulani. Na wamezoea tu, alafu anaitwa TONNY GIST ndio ile pale amefanya naye ngoma. Kesho ashamaliza na ile project tena tarudi rudi tu kwa zile zake. Sasa inabidi tu hapana, inabidi pia ukiwa uko na focus, unless sikuwa naifanya kwa sababu ya dini ama sio dini, nilikuwa naifanya tu kwa sababu ni passion na ni kujaribu, lakini unaweza fanya. But kwa sababu na ile sasa msimamo wangu, inabidi nitashirikisha tandu na watu wa gospel. At least mtu anafanya message ya ku encourage wase. Because kuna wale wanachapa muziki uchi nini vitu kama hizo, maana sio fresh.
Bwana.
Yeah.
So sasa hii main focus yako unaangalia wale, yani tuseme tu first priority ni wale watu wa gospel tu.
Yeah, gospel sahi ndo mimi na focus now. Yeah.
Sawa. Mtu akianza muziki mostly kwa familia waga anapata changamoto kwamba muziki ukulipi, muziki unapoteza pesa. Sijui kama vitu kama ushaipitia na maybe familia wana support kipaji chako.
Unajua Kila familia inakuwa na challenge. Unajua watu wengi wana believe ya kwamba muziki ni kitu ya watu ambao hawafanikiwi. Kitambo ilikuwa inachukulia hivyo, unaona? Walikuwa wanaona muziki, ukiwa mwanamuziki wewe umepoteza future, hauna tumaini. Yaani uko tu mtu pale unajaribu, lakini wanaangalia hivyo. Lakini kwa sasa muziki inalipa because if you look at the artist wako pale nje wanafanya vizuri sana. Mtu hata labda alikuwa daktari lakini kabidi ameachana na udaktari, sasa ana focus kwa muziki yake na ako juu sana kuliko hata kihela. Unaona? Hiyo ilikuwa kila. So kwa hivyo muziki ina depend. Alafu pia utapata kuna yule mtu kwao si ati walikuwa wasanii. Unaona, kama mimi kwetu hakuna mtu alikuwa msanii. Sasa imeanza na mimi sasa kwa sababu unajua kuna wale wengine wanaimba kwa sababu utapata uncle, utapata baba. Kwa sasa wana support. Yeah, kwa sasa wana support kwa sababu nimeona wameikubali, wanaona nafanya fanya vitu na sukuma sukuma kivyangu, lakini inabidi sasa watakubali. Lakini kuna wale watu wengine ambapo unapata unataka kuambia mzazi ama watu wako unafanya muziki, wanasema unapoteza nafasi, wewe enda ukuwe daktari pale, na labda passion yako iko pale. Unaweza kuwa umeisomea. Tunajua wale wasanii wengi wako na watu wako na profession kubwa sana, lakini imebidi wameiweka kando, wana focus na ile kitu inaweza wapeleka places. So muziki inalipa, muziki inaweza kupeleka places yenye hata hiyo daktari itakupeleka.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hiyo iko sawa kabisa. Sawa bwana. Apart from Tony G.
Yes.
Mimi naweza kuita Tony G sababu tayari nimeshika hiyo G tayari naona. Na maybe sasa kuna watu fulani ambao wanakushikilia ama ni wewe kama wewe ndo unajipush mwenyewe ama vitu kama hizo, management, vitu kama hizo?
Yeah, niko so far sasa niko na kama management, kuna watu wananishikilia kutoka nje. Nina bila ananishikilia kutoka US, ambapo ana handle vitu zangu za international. Alafu niko na wale pia hapa chini, hapa huko Kenya pia niko na wale tu wananishikilia, nimeweka wale wananisukuma pale, wanasukuma pale, na kanao chini tunapanga ni aje leo tufanye vipi, unaona? Kwa sababu huwezi fanya kazi peke yako. Yeah, unaweza kuwa una talent, una pesa, lakini hutawahi fanya peke yako, unahitaji kikundi. So kuna kikundi cha watu ambapo kwa huwezi kuwa hapa na ukwe pale na ukwe pale. Sasa kuna watu utawapatia kazi fulani ya kufanya hii na mwingine kufanya hivi ndio uweze kusonga. Lakini ukipata mtu anafanya kazi yake peke yake, haiwezi enda mbali kabisa.
Sawa, kuna swala fulani waga nataka kuuliza, yaani umekuwa vizuri, umekuja msanii wa gospel. Unajua kuna issues kama issues za awards, eh? Hizi ma awards ya.
Yes.
Kitambo kulikuwa kuna kila, nadhani kilikuwa si kila mwaka but baada ya miezi kadhaa kunafanyika hizo awards.
Mama wa
Kuna inaitwa Groove Awards, sio kuna Manzomari.
hizo grooves zilienda zikaisha.
Mpaka lakini nowadays hizo vitu hatuzioni tena labda. Tony G, labda unatazama wote kuhusiana na swala kama hilo la awards.
Kwa kusema kweli, so far watu wanaamini ya kwamba kwa upande wa gospel kuna vitu ambazo hazijafanya poa. Kwa sababu utapata kuna wale walianza vizuri, ilikuwa imagine ile time kulikuwa vizuri sana. Utapata maawards zilikuwa pale, hizo zilikufa zote, hakuna siku hizi. Inabidi wewe tu ndio ujipiganie, ujue vile unafanya. Kwa hivyo kwa sasa tunaomba ya kwamba gospel irudi kwa ile level. Unajua kuna level fulani ilikuwa, lakini na maybe kwa sababu ilifanyika kwa sababu ya wale players wale walikuwa pale, unajua walianza vizuri, wakaona hii side haingizi vizuri, wakasema wacha wavuke ile ng'ambo nyingine, watengeneze pesa. Unajua Kenya, ukitaka kukuwa mtu famous, na hiyo ni kitu nishakuja kujua, usiwe mtu mzuri, unaona, usiwe mtu mzuri, fanya kitu ziko crazy.
Nimeipenda.
Utafanya vitu crazy watakupenda, lakini unataka kufanya vitu straight, unataka kuwa mse wa church ama mtu wa mambo na msikiti nini, mambo na nini, watu wataki, lakini fanya kitu kingine iko contrary na vile wana expect, utakuwa famous hivyo tu, utakuwa una trend bana.
Hivyo tu ya. Bwana.
Sasa hapo ninakuwa challenge.
Bwana sawa. One word kwa industry ya gospel sasa.
My encouragement kwa industry manze, kama wewe ni wa gospel, kwa focus na usiwe na mbio. Vumilia, kuwa na strategy, na mtu asikwambie gospel inalipa baba, inalipa. Ukikuwa na strategy, kuna wale wanapata mihela kutoka kwa hizo mabrand nini vitu kama hizo zinaingiza. Kwa hivyo wewe kuwa tu focus, jua unatafuta nini, unataka kufanya nini, na hasa kuwa patient, mtu wa subira. Kuwa mtu wa subira, usitake vitu za mbio mbio, kwa sababu ukiwa na mbio mbio utatoka, utaamua tu siku moja unasema ai, mimi nimeachana hii gospel ileti, wacha nianze kufanya zile zingine. Kwa hivyo wewe kuwa mtu mvumilivu na fanya kazi kwa bidii. Kila kitu lazima utie bidii na utaweza kufanikiwa kabisa.
Sawa, sasa hii Tony G upewe nafasi, uambiwe sisi tunakupea tunakupa, sema nini, tunakuvalisha, niseme ni ufalme ama tunakuvalisha nini, tunakupea uongozi uwe kama wewe ndo mkubwa wa wasanii wa gospel Kenya nzima. Ni tabia gani ama ni vitu gani maybe ungefika focus navyo wewe kama msanii wa gospel na umepewa uongozi, uongoze wenzako?
Unaona sasa, as a kiongozi, kama kiongozi, kitu ya kwanza kwa gospel unahitaji tabia.
Unajua, kwa sababu usijiite tu mtu ni wewe ni kiongozi, lakini tabia yako manze. Kwa sababu wanasema wanatazama mtu, unaangalia, unamsoma kama barua. Tabia zangu hapa nje itathibitisha kwa watu ya kwamba mimi ni mtu aina gani. Naweza kuwa nimeshikilia dini, lakini nikikuwa kule nje kuna venye watu wananijua. Wananitazama na tabia zingine zenye haiwezi kuambatana na dini. Kwa hivyo kama wewe unataka kutembea hiyo njia, inamaanisha kwamba njia zako ziwe vile unafunzwa katika dini, uweze kuiga zile mfano na uweze kuzifuata bila kuenda kombo kombo, na utaweza kwenda mbali. Yeah.
Bora sana, naona TONNY GIST tumeongea mambo mengi sana. Labda sasa pia ngoma yako mpya ndio hiyo, maybe plans zikoje after hiyo umeachia, kuna madude mengine, kuna collabos. As we speak sasa uko Mombasa, maybe kuna some of the artists kutoka Mombasa tayari ushaongea ongea nao na maybe mpango ikoje?
Yeah, so far nimeweza tena, nilikuwa katika interview mali, ikawa nasikia wasanii wanapiga, "Hey, manze nataka collab nini," vitu kama hizo. Nikasema sisi tuko available. As long as tunafanya kitu moja, mimi tuko available. Nasikia kuna wengine wanasemanga tukitaka kufanyiwa na collab lazima ulipe nini. Uhitaji bana. Kama mtu amekuja kwako, acha mambo za hela. Kuna mwingine anakuja kwako anataka collab na hajainuka. Wacha utumiwe, mtu atamuinu, yani ainuke kutoka kwako. Lakini usikuja hapa useme mimi nataka nikupe chance, alafu nipe hela fulani ndio niweze kufanya nini. Hiyo sio poa. Mimi huwa nasema kwamba kaa sasa hii tumefanya collab na watu wa USA, kuna zingine zinakuja za Belgium, ni kuna wasanii nafaa kufanya nao Belgium, and then najaribu kufanya international. The reason nafanya hivi ni kwa sababu nina project, nina organization inaitwa Light of the World. Now hii Light of the World ni ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Na hii ndio sababu nilipewa nafasi kurudi tena, sikukufa ile wakati. Unaelewa? So nilipoona kwamba nimepewa nafasi ya kurudi dunia tena, nikasema sitaki kurudi tena kutoka kaa kuna kitu nitakuwa nimefanya. Unajua kuna watu wengi hukufa na wanaenda na zile vipaji ndani zao. Lakini kuna wale mtu unakufa, unafaa kufa kama uko empty, uhakikisha kwamba maisha ya watu umebadilisha. Na mara nyingi musema usitafute kuwa bilionea ndio uweze kusaidia jirani yako. Katika organization yetu tunajifunza ya kwamba kile kidogo unacho shiriki na mwenzako. Huwezi kuwa una chakula na jirani anakosa na unamwangalia tu, unajua ana shida, lakini unamtazama tu kwa sababu hauna utu. Lakini ukiwa na utu, ile kidogo uko nacho saidia nini. Na hivyo ndivyo tunafanya pale wapi? Pale kwa Light of the World. Tunataka tukue mwangaza na kuweza kuleta tumaini kwa watu. Na nashukuru sana kwa ile kiwango kidogo tumefanya pale. Kuna watoto wanaenda shule, tunasaidianga wamama kila mwezi, tunafanya feeding program, tunaleta chakula. Nimefika wakati tunaweza hata feed watu 500, unaelewa? Na wengi wakafikiria labda nataka kuwa mwanasiasa. Unaona?
Nilikuwa ni jambo swali next lakini sawa.
Wakataka nataka kuwa mwanasiasa, lakini nikasema mimi sifanyi kwa sababu ya siasa. Ukitaka tenda wema nenda zako. Usifanye kitu ndio uweze kupata favor. Unajua mwanasiasa atakuja na gift. Ni kama unataka kushika kuku. Unajua ukitaka kushika kuku utafanya nini? Chukua mtama. Alafu unairushia kidogo, unamrushia na kufuata. Utairusha tu nampeleka, hata ukimpeleka ndani ya nyumba unataka kumshika, hata ajua unamshika. Kwa sababu ameshikilia ile chakula. Na hivyo ndio vile wanasiasa wanafanya. Siwezi penda kuwa mwanasiasa mimi. Nataka tu kwa yule mtu simple, saidia watu wako. Mungu akipa nafasi kuwa na hela, saidia mtu. Ukisaidia huyo mtu na usaidie yule mwingine, kutakuwa na network kubwa sana ya kwamba wataweza kusaidia wengine tena. Na hiyo ndio our focus. Asante sana.
Sawa. Before uje Mombasa kuna rafiki yangu alinipigia simu anaitwa T. Hivi unamfahamu vipi T?
Tiz. Namjua ka Nelson definitely. Yeah, pale PPTV. Nilikuwa pale last week, tulikuwa na interview pale. Tule tu connection tu sasa, kama vile leo sasa tumeshikana na T. Yeah, tumeshikana na wewe sasa. Sasa unapata kujuana ni hivyo tu, tumejuana na yeye, naenda kaniambia, niko best yangu pale, acha nataka nikulikile na yeye. Na nashukuru sasa leo nimepatikana sana na rafiki mwingine bana. Na nashukuru sana manzi.
Bwana, sawa sawa.
Yes.
So sasa hii so far Mombasa msanii yupi ambaye una maybe ushawaza kumfanya wa gospel Mombasa?
Kwa sahii bado niko katika hiyo process ya kuidentify msee utawork naye, though kuna wengi wanapiga. Mtu anapiga simu, manze nataka tufanye kazi hivi, but kwa sahii bado sasa nimekuja tu, tuko katika ile tu tour tu, tunajaribu kukomba area tuweze pia kufika mpaka huko. Yeah, lakini in future definitely mtu akikuja anataka ataka ni collab, fanya tu man, because unafanya kitu ya kuweza, ile message itatoka itakuwa ni yangu ama ya yule mwingine, bali itakuwa ya wale watu ambao tunawafikia, na hiyo ndio kitu muhimu sana. Yes.
Sasa mara nyingi ilikuwa makanisa yanapewa kwa hususan kipindi hichi ya maandamano, sijui mambo ya Gen Z, vitu kama hizo. Makanisa yamekuwa sana yakinyoshewa vidole vya lawama kwamba yanatumika sana viongozi ku initiate vitu kama hizo. Maybe do you have any word?
Mimi na nitaongea tu kweli, mimi sitaficha, kwa sababu kama kuna institution imemess nchi ni kanisa. Hiyo hiyo nasema hata popote niende nawaambia, kanisa imekuwa wanapenda pesa, unaelewa? Unachanganya dini na pesa. Usipende pesa, usipende pesa to an extent una compromise imani yako kwa sababu tu unaona bahasha, tunapenda bahasha, unaleta wewe bahasha kubwa, unapenda mamilioni utachukua na utafanya kile. Unajua kazi ya kanisa ni kuhakikisha kwamba wanasimamia haki, na kama utachukua pesa kwa kuexchange na mambo ya haki, my friend, hapo sasa tumekosa. Na mimi naweza sema church imetufail, lakini na believe ya kwamba kuna wale remnant ambao wako ready watasimama. Najuaga katikati kuna wale watu ambao washa, lakini tusipende pesa, tusipende pesa bana, kwa sababu imeharibu kila kitu. Sasa mali tuko leo, tuko kwa sababu ya makosa ya kanisa.
Eh bwana.
Yeah, ikifika mambo ya siasa bana, mtoke kwa siasa. Kanisa kazi yako sio kukoa upande fulani ama upande fulani, weka katikati na simama na haki. Wacha kupenda bahasha bana. Hizi bahasha utazikula hapo, utakuwa bilionea, na unapoenda utaenda tu utaziacha, utakiacha tu hapa.
Kila kitu kiacha hapo. Eh bwana.
Yes.
Sawa bwana, Tony, sasa nikuchokesha kwa sababu naambia pia una shughuli nyingi, unaenda Malindi, si unaenda wapi, una sherehe, yani una shughuli nyingi sana.
Yes.
Tukimalizia, maliza na maybe mistari miwili ya nyimbo yako mpya, then pia uambie watu wanaipata wapi na pia watu wanakupata vipi, vitu kama hizo tukimalizia.
Oh yeah. Yeah, that is TONNY GIST, man. Manze, tuko na ngoma mpya manze, iko moto pale. Inakaa mtu hivi ishakuwa ready, tumeipaka tukaipakua sasa. So tunangoja tu kesho Friday. Itakuwa inaachiliwa pale YouTube. Now, ukiwa pale YouTube unaweza enda kutufikia pale kwa YouTube uweze kutafuta TONNY GIST. Now Tony ni N2, weka space, alafu weka Gist Kenya. Ukifika pale utanipata pale. Ni account mpya sasa. Kwa wakati ninasema ninarudi muziki, nimekuja na kila kitu kiwe mpya. Nimeanza from scratch na naamini ya kwamba safari inaanzanga moja pale ukipanda. Kwa hivyo unapoenda pale unaweza tusupport kwa kusubscribe pale, utaweza kupata ile ngoma pale, na katika Facebook unaweza nipata pia pale kwa Facebook utanipata na TONNY GIST Music. Music weka Q. Yeah, ile ya Q pale unaweka TONNY GIST Music. Kumbuka Tony ni NB N2. Pale Twitter tuko Tony_Gist. Utanipata tu pale, na hapo tutakuwa tunaweza kuwasiliana na tutaweza kusupport one another. Manze nashukuru na big up my friends, wale watu ambao maybe wanatusikiliza manze, asanteni sana hata kuweza kusupport program ya Best hapo bana.
Sawa bwana.
Yeah, asante sana.
Eh bwana sana, hiyo ni kwa ni TONNY GIST ama Tony G, mtatu Tony G kwa sababu nimependa tayari Tony G, nimebandika jina la Tony G, inakaa fit sana, inakaa poa sana. Eh bwana, msupportini, nadhani kila kitu ashaongea ashamaliza. Mimi pia vile vile kanisupportini kupitia Tizo Media kwangu. Eh bwana, kila mahali Tizo Media YouTube, Tizo Media TikTok, eh bwana Tizo wa leo Instagram na account yangu ya Facebook, vile vile na page ya Umbea, andika tu stories za wasanii, any story ambayo in catching ama ina touch kitu fulani kupitia Tizo the Presenter na page yangu ya Facebook unapata kila kitu. Vile vile mwanangu nyuma ya kamera as always anafanya kazi fiti, umevumilia sana mzee baba. Eh bwana, Stream KE mfollow kupitia TikTok ya kwake, Instagram ya kwake na vile vile mtandao wa X ama alivyosema brother hapa Twitter. Tizo Media, Mbea na Marimoko, Tizo Media sote tuko hapo, mimi nimeenda. Yeah.
Asante.